Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ibrahim Bukuku, mkazi wa wilaya ya Nyasa, kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye magrupu ya WhatsApp kuhusu dawa ya ugonjwa wa CORONA. Akielezea tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amesema kijana huyo ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dodoma akisomea shahada ya sayansi fani ya bio.
Hali ya mkoa wa Ruvuma ni salama. Tunaendelea na doria na misako kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Ruvuma unaendelea kuwa salama. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tunamshikilia mtuhumiwa ambaye alijulikana kwa majina ya Ibrahim Peter Bukuku. Huyu ana miaka 26, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza UDOM akisomesha shahada sayansi ya fani ya biolojia, Bachelor of Science in Biology, kwa makosa ya kuandika na kusambaza ujumbe wa kupotosha jamii kuhusiana na dawa janga la ugonjwa wa COVID-19 maarufu kwa jina la CORONA katika makundi ya WhatsApp kwa kutumia simu yake ya mkononi. Mtuhumiwa huyo amekamatwa huko kijiji cha Runyere Dapoli, kata ya Tingi, tarafa Mpepo, wilaya ya Nyasa. Miongoni mwa jumbe alizosambaza ni kwamba dawa ya CORONA virus unatakiwa utwange pilipili kichaa sufuria moja, halafu changanya na maji ya vikombe 5 na kunywa kutwa mara 7 kwa muda wa siku 3, na siku ya 4 chupa ya upupu, kisha jipake mwili mzima. Aidha, kitendo hicho kwa kweli ni upotoshaji na jeshi la polisi hatuwezi kuendelea kuvumilia, na taratibu zinakamilishwa za kisheria ili tuweze kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Ruvuma kutumia vizuri mitandao ya kijamii katika kutoa elimu na taarifa sahihi juu ya janga hili la COVID-19 badala ya kusambaza taarifa zina.
Mtazamaji wa Annour Africa TV, toa maoni yako juu ya taarifa hii, lakini pia kwa matukio mbalimbali ya kijamii subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata habari zetu. Wahida Shaban, Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.